Astral projection ni nini? Astral projection au mental projection. Astral projection ni ule uwezo wa mtu kutengana na mwili wake kwa fikra katika imani, pale ambapo roho yako inakuwa imetengana na mwili wako wa nyama. Maelezo marefu na mapana hali ya kuwa ni kitu kifupi tu. Watu wanatakiwa kujua jinsi ya kutoka na mengine kujifunza pale wanapokuwa wameshatoka, ndio maana huitwa OOBWE, yaani kwa maana ya out of body experience. Baada ya wewe kutoka nje ya mwili umeexperience nini? Na kile ulicho experience wewe sio kukiweka sheria, maana kila mtu anaweza kutoka nje ya mwili ikiwa atapata mwongozo mzuri. Sasa kuna watu tofauti tofauti wanaweza kutoka nje ya mwili. Zifuatazo ni faida za astral projection ama mental projection, jinsi ya kutoka nje ya mwili. Ya kwanza, hakuna kitu chochote utachopenda au kusubutu kufanya pasipo kujua faida wala hasara au athari zake. Zifuatazo ni faida chache anaweza kupata mtu yoyote mwenye kusubutu kutoka nje ya mwili. Faida ya kwanza, kujitambua kuwa wewe hufi na kuondoka moja kwa moja. Hili ni tukio litakalokubadilishia maisha yako daima. Mamilioni ya watu waliokuwa wamejaribu wakithibitisha kuwa mtu akifa hapotei moja kwa moja, bali kuna maisha mengine ambayo ataishi, wale wasioamini life after death. Na tena kuongeza uwezo mzuri wa kulala. Hii husaidia mtu kulala katika hali ya usalama na kupata nguvu inayozungumziwa baada ya kulala, na kujua ni ipi sababu kubwa ya kulala. Tunalala ili miili yetu ipumzike na roho zetu zianze kuishi tena. Na tena kuongeza nguvu ya majaliwa. Hii inaongeza kipawa cha unabii ama uwezo mkubwa kumsoma mtu akili, hufahamika kama mind reading au telepathy. Kujiendeleza kimaisha ukiwa nje ya mwili na kuthibitishia kuwa wewe ni zaidi ya binadamu wa kawaida, hivyo ukuongezea akili ya utendaji zaidi kwa kutumia maajabu na si nguvu tena. Pia inakuongezea kukomaa kiroho. Watu wengi wamekuwa na roho nzuri baada ya kuishi na kiumbe zaidi ya asiyekuwa binadamu. Pia inaongeza kumbukumbu na ubunifu. Kupitia ufahamu utakaokuwa nao kwa zoezi hili, inaeleweka kwamba utakuwa umefungua sehemu za ubongo wako za fahamu zinazodili na akili pamoja na kumbukumbu zako. Na tena inaondoa woga wa kufa. Kuhofia kifo ni kuhofia jambo usilolijua. Utakapotoka utaona kwamba kumbe nina uwezo mkubwa wa kuishi maisha ya pili hata nikifa. Hivyo basi usiogope kufa, maana kufa ni hali ya kawaida. Kutambua na kuelewa mambo ya kale yaliyopita. Utajifunza jinsi ya kupanua ubongo wako haya kuzungumza na historia za kale. Ingawa unaweza kuona pia tukio lijalo, ila hii ni kwa wenye power of pre-recognition na retrocognition, kwa maana wenye nguvu ya utambuzi wa kifikra. Vile vile unaweza ukapaa na kufurahi. Ulimwengu wa roho hata anga sio mpaka, unaweza kupaa nyuma mawingu na ukapaa kama puto, la hasha. Bali unataka kuwa na macho ya ndege mjini? La shaka. Au unataka kupaa na kuogelea kama samaki dolphin, na hata kuruka kama ndege, au kudumbukia ndani na kuogelea kama samaki. Ukitaka unaweza hata kufika kwenye sayari za juu na zile hazijawa discovered. Wazungu walifanya sana hii na kwenda huko kabla hata ya kurusha ndege. Unaweza kwenda popote duniani na nje ya dunia na hata kuwatembelea marafiki kila kona ya dunia. Pia hii itakuthibitishia kwamba mwili wako utakufa, ila akili yako au nafsi yako itabaki abadan. Pia utakutana na malaika wako wawili, yaani malaika wazuri, malaika mmoja upande wa kulia na mwingine upande wa kushoto. Utaona hawa hatua ya kwanza kutoka na kuongoza kwa mengi. Ukitaka kuwaona japokuwa haonekani moja kwa moja, ila ni kama vivuli tu. Na tena utawaona watu waliokufa, kuwaona marehemu ama wafu. Hapa utakutana na ndugu zako uliokuwa ukiwapenda sana, waliotangulia mbele za haki. Kukutana nao huku kutakusaidia sana kiroho, kuwasaidia kama kuwalipia madeni yao na kukuonyesha mali walizoficha kama walikuwa wanakupenda. Hivyo basi usiogope kufanya astral projection, kwa maana ukifanya unakutana na marehemu watangulia mbele za haki. Inawezekana ukamuona baba yako ama mama yako kipenzi. Hivyo usiogope, jitoe kiroho na kimwili.
Kumbuka, katika 100%, 65% ni watu wasiojua na wala hawaamini kwamba inawezekana kufanya hili kitu.
കിലുകിലാ ശബ്ദത്തോടെ വേർപെട്ടുപോയ അസ്ഥികൾ തമ്മിൽ ചേർന്ന് ശരീരം ധരിച്ച് മരിച്ചവരെല്ലാം പ്രാപിക്കും.
25% ni watu wanaojua na wanaamini inawezekana, na 10% ni watu wanaojua na wanaamini, lakini vile vile wameshaweza kufika katika sehemu mbalimbali kwa kuwa walifanya. Na pia 100% ina maana ni kila mtu ana uwezo wa kufanya tukio.
നല്ലത്.
Zifuatazo ni hatua za kufanya za kutoka nje ya mwili, kwa maana astral projection, kupaa bila kutumia ungo. Ya kwanza, ili kuweza kutoka nje ya mwili kuna njia kuu mbili, lakini hapa nitapenda kueleza moja ambayo ni nzuri zaidi kwako. Namba moja, kutoka nje ya mwili ukiwa wewe binafsi, na namba mbili, kutoka nje ya mwili kwa msaada wa sauti, yani binaural beats. Ukiwa katika hali ya utulivu na utayari na amani na pia kujiamini kuwa leo nitaweza kutoka kwa mara ya kwanza, oga, vaa nguo safi zisizobana, yani yaweza kuwa hata night dress, yani nguo za kulalia usiku ambayo ni laini, au nguo yeyote itakayokufanya uwe vyema na huru katika kufanya jambo hili. Lala chali, mgongo ukiwa umenyooka vyema huku umefumba macho yako. Hakikisha ukazi mwili wako ili uweze kufanya vyema na kwa usawa na utulivu. Kuna muda utahisi unashindwa na koo lako linajaa mate mengi. Usihofu, hizi ni hisia tu, maana hata ukimeza mate ni kama inakuwa umeanza. Wakati ukiendelea kuutafuta utulivu, utapata vishawishi vya kujigeuza geuza ama kujitingisha tingisha. Usiweke mawazo yako huko, usiweke wazo moja wala usilenge wazo sehemu moja wala usitengeneze picha yoyote akilini. Wewe tulia tu, neno tulia liweke katika akili yako litawale. Utulivu ndio kitu kiwe kinachozunguka kwenye akili yako ama mindset yako, na mwili wako na pumzi yako inapumua. Neno moja, tulia. Utahisi uzito kwenye viungo vyako, hasa kichwa. Usitingishe macho wala kuchezesha mwili wako. Tulizana, usiogope wala usihofu, maana hakuna cha kukuogopesha wakati huo zaidi ya mwili wako. Ni sawa na mtu aliyelala usingizi, maana aliyekuumba alihakikisha usalama wako wakati umelala. Pia subiri na utulizane kwenye pumzi yako, lakini pia ifikie muda hata pumzi nayo itakuwa huna habari nayo, maana kuna dakika kadhaa baada ya zoezi hili inakuwa kero kuifuatilia. Ukiweza kujizuia ubongo wako utatambua umelala na utaruhusu mwili wako kuachia ganzi salama ya mwili mzima. Utahisi kama kitu kinakuvaa kutoka miguuni, inaenda inapanda, itakapofika kifuani utahisi uzito kwenye kifua chako, zeni kwenye kichwa ambacho ndio itafanikisha zoezi hili. Usiogope, upo karibu. Wakati hili tukio hili linatokea, ndipo unaweza kujitenga na mwili wako ambao umepata ganzi. Tatizo hapa lipo kujua ni upi mwili sahihi, maana bado miili miwili imeshikamana. Ukiamka na mwili wa ganzi, kila kitu utakuwa umevuruga. Na tena usiogope, kwa maana mwili rahisi ipo hivi. Ukifikia kwenye hatua hiyo ya kutoka, tengeneza picha, una mikono mipya na miguu mipya. Huo ndio mwili wa nafsi ama astral body. Then baada ya hapo utahisi unaelea na hatua kadhaa. Simama wima, tizama kitandani mwako, utaona mwili uliouacha. Ukiona basi tizama silver cord, yaani kama utando wa buibui. Pia nimekuunganisha na mwili wako wa nyama, ujue umefanikiwa jambo lako. Fanya ukiwa peke yako na ufunge mlango kwa funguo, kwa sababu ili asije mtu akakutingisha na akakata ile kodi, yaani ile utando wa buibui, na akikata ujue umekufa ukiwa katika usingizi. Pia unaweza kukutana na the underworld, yaani chini ya dunia, ukaona maisha hayo ya astral plane, yaani maisha ya anga ndio bora zaidi kuliko real world. Hivyo kodi kakatika, huku unakuta ndio basi tena, wewe ni safari kiujumla, yaani wewe ni marehemu. Hizi ni highest stage za meditation ambazo haziruhusiwi kufanywa na beginner, yaani wale ambao wanaanza, kwa sababu yale unayoyaona kwenye astral body unaweza kuyafanya by simplify opening up the third eye. Hizi ndizo the first stage za wachawi. Hizi ndio mbinu za kwanza za wachawi za kupaa usiku, ila usijaribu kama ni muoga, maana wengi waliojaribu walifeli na wakafariki. Jina langu ni Suleiman John Cornell, Doctor. Fantastic story ya astral projection, yaani kutoka nje ya mwili bila ya kutumia ungo. Mtu asikudanganya akakwambia kuwa it is very fun to go out of human body. It's not fun because kama huna ujuzi katika kutoka nje ya mwili Unaweza ukapoteza maisha yako kwa sababu ile kodi ama silver kodi ikikatika, lazima utapoteza uhai. Na tena unabidi uwe mtu ambaye unajifunza mambo mengi kwa kuwafuata wale ambao ni masters, yani wamezoea kutoka nje ya mwili. Mfano, watu wanaotokea nchi ya India ama nchi ya Pakistani wanatumia imani ya yoga kupaa, na hii inawasaidia sana kukutana na wapendwa wao.